Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad aflaha man tazakka, amefaulu ambaye ametakasa nafsi yake, akajijua yeye katoka nani, wapi, kaletwa duniani kufanya nini, na ipo siku ataacha maisha haya atakwenda wapi. Wa dhakara sma rabbihi faswalla, kisha akataja jina la Mola wake, kisha akaswali. Sisi tupo hapa tunamtaja Mungu, uongo kweli? Tunalia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila unapoishi katika maisha yako, fanya maisha yako ya kumtaja Mungu. Fanya maisha yako ya kumtegemea Mungu. Fanya maisha yako wewe yote kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe maisha yako na kumtaja Mungu peke yake. Wengine hapa mabingwa sidi za taarabu hapa. Mzee Yusufu ndo anatamba. Ha? Mzee Yusufu naye akatoka akarudi kwenye dini, na nyinyi mkaacha taarabu. Naye karudi tena kwenye taarabu, na kuna watu wamerudi, karudi mjini. Wengine amlali isipokuwa kwa Bongo Flava, wengine matarumbeta. Kuna watu hapa kwenye dua hapa kwenye mawaidha ndo wanakuja wamejistiri, ukikutana nao njiani huko huwezi kuamini kama ndo wao. Uongo kweli? Kuna mtu hata kul huwallahu hapa hajui, yupo tena Muislamu. Ikifika mahala mwanawe kaenda kujifungua, au yeye mwenyewe anaitwa shehe ndo anakuja kumkogesha. Uongo kweli? Mpaka leo bado mnakogeshwa. Hata watu hapa, kuna watu hapa babake kafa au mamake kafa, mtu mkeo kafa, sanda ya kumshonea mkeo hujui. Kina mama nyinyi mnajua kushona sanda? Wanaosema wajui vidole juu. Wasiojua kushona sanda vidole juu wote. Haya, shusha. Wanaojua. We dada, wewe umeshonea wapi sanda? Ha. Wangapi wanajua? Haya, nyinyi mnaojua kushona sanda, sanda ina dua? Ina dua? Haya, kumuosha maiti kuna dua? Kwani kama ukusoma dua osheki? Ndo mtu mke wake anakufa au mume wake anakufa, wapo ndugu yako anakufa, baada ya kushona mwenyewe sanda kwenda kumuosha, unaenda kulita jitu huko linakuja kumsimulia vibaya maiti wako. Tamwambia mwenyekiti wangu Sheikh Said Zuberi katibu, siku waandae darasa hapa watu wote wajifunze, tuseme inshallah. Mko tayari? Mkapige hela huko na mwenzangu, mimi najua lakini bila laki sishone. Maisha yako yafanye wewe ya kumtajia Mungu kila wakati. Usiyafanye maisha yako Mungu umemweka wa mwisho. Mungu mfanye wa mwanzo kabla chochote. Na ndiyo maana hata kwa mafundisho yetu ukitaka kwenda hospitali kwanza fanya dua ndio uende hospitali. Na ndio maana mtu anaenda hospitali ugonjwa uonekane. Lakini faswala, kisha akaswali. Hapa ndo pagumu hapa. Nataka tuseme ukweli na Mungu anatushuhudia hapa.
Nani na nani swala ya asubuhi leo kaikosa? Kidole juu. Na wallahi kama unaongopa namwambia Mungu afanye jambo hapa. Yaani wewe bora useme ukweli wako. Waliokuwa hawajaswali swala asubuhi yote vidole juu. Umeona shehe? Na sio asubuhi hatuswali kabisa. Uongo kweli? Umekuja hapa alau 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 ala, kuswali utaki. Baba nikwambie baba, ukifa uswali. Dadangu nikwambie, ukifa uswali motoni. Hapa hamna kufichana hapa. Ukifa huswali, wewe umekufa aliyakuwa hujawahi kuswali, huswali. Baba hata usomewe itima 100, 200, dada motoni. Mimi nakupasheni mpashike heshima mweke. Mtanifanya nini? Hamna pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Sema hapa naandikiwa thawabu kwa kukumbusheni. Kumbe mnakuja hapa tunasema tumlilie Mungu kwa pamoja, Mungu asikie tunachokitaka, alafu nyinyi kufanya jambo la Mungu hamtaki. Mwingine ukimuuliza hapa nguzo za Kiislamu ngapi, atakwambia inategemea na ukubwa wa msikiti. Tushawahi kumuuliza mtoto mmoja nabii gani alikuwa anazungumza na wanyama, mtu kajibu Tarzan. Yule Sterling alikuwa anazungumza na wanyama ndo anajua nabii yule. Mabwana, kama uswali umekufa uswali motoni. Wapi jamani? Kwa sababu watu wa motoni wataulizwa ma salakakum fi saqar, nini kimekuingizeni katika moto wa saqar? Watasemaje? Qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa wenye kufanyaje? Kuswali. Kwani swala dakika ngapi? Tano. Tena tano ndio umemkuta imamu mvivu, lakini nilikuta imamu kama mimi nne tu. Maana kuna maimamu wengine wanakimbiza watu msikitini. We mwezi wa Ramadhani si njaa zinatuma mtu anaenda kutupigia amma yote. Hiyo si sifa hiyo. Watu wengine wanakimbia misikiti. Mtu asiyojua dini anakimbia. Kama kuna mtu mmoja akatoka kwao kaenda kuswali msikitini, kamkuta imamu siku ile kashiba kweli kweli swala ya asubuhi, anataka kwenda kazini. Imamu kapiga Bakara yote, ina aya 286 yote. Shehe anakwenda, yule jamaa anarudi, anakwenda, anarudi, anakwenda. Ilipomalizika hajamchelewesha bwana. Shehe niambie, kwani leo umesoma sura gani ile? Akamwambia Bakara. Bakara ndo nini? Akamwambia Bakara si ng'ombe. Oh, sura ya ng'ombe ndo ndefu namna ile. Akamwambia ng'ombe mwenyewe unamwonaje jinsi alivyoshiba? Akamwambia haya, jioni swala ya Isha utasoma sura gani? Akamwambia kwa kukomesha swala ya Isha nasoma suratul Fil. Akamwambia fil maana yake nini? Akamwambia fil maana yake tembo. Jamaa akaona mtume we. Ng'ombe tumekaa vile, huyo tembo itakuwaje? Kumbe hiyo suratul Fil dakika nyingi. Sasa inafika mahala kama hatukuswali, Mungu atotutazama kwa jicho la rehema, na maisha ya duniani yatakuwa mabaya, na maisha tunayoenda nayo akhera tutakwenda motoni. Ndio maana mimi nasemaga hapa, mimi babako hajaswali atoi sadaka, ukinitamini je kumsomea itima, mi wali na nyama siachi. Nakuja aya zangu tatu tu, nawaambia wanafunzi someni fala swadaka wala swalla. Ili jamaa alikuwahi kutoa sadaka wala alikuwahi kuswali. Walakin kadhaba watawalla, Lakini lilikuwa liongo tena, alipendi dini kweli kweli. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha lilikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, ili napiga mpunga na baba yako motoni anakwenda. Jambo la kwanza siku ya kiyama Mungu atamtazama mja wake ni swala. Fa in qubila qubila ma siwahu, ikikubalika swala mambo yake yote yamekubalika. Haya, we kuswali uswali bibi wewe, utaipataje hiyo pepo ya Mungu? Unaipataje? Inaonekana hapa hata watu udhu wao hawaujui. Kuna sehemu nilialikwa kwenda kufanya dua mie, namwambia mtu kashike udhu, anautafuta eti umeweka wapi shehe? Uane? Hajui, hajui kabisa, hata kushika udhu hajui. Ndugu zangu, na kuwaseni tena na kuwaseni, wallahi maisha ya duniani ni maisha ya kumtumikia Mungu. Maisha ya kumtumikia nani? Allah. Asiye swali kuanzia leo afanyeje? Aanze kufanyaje? Kuswali. Nyi amjioni kama maisha yanapita haya, tunaendea maisha mapya. We mwana mama, jitazame sura lako, hebu jitapa mwenye miaka 35 hapa, mzee mzee, uongo kweli? Kuna watu mlikuwepo zama za Nyerere, kina mama hapa mlikuwepo, ndio mlikuwa vigoli kipindi hiko, ndio mlikuwa wasichana. Mtu akikuoneni anapita pita nyumbani kwenu tu kila time anakuvizia, unalinga. Kipindi hiko ulikuwa wewe sio mchezo. Amina Amina kweli, Fatuma Fatuma kweli. Mungu akakujalia umri mrefu ukamuwai Mwinyi, akakujalia umri mrefu ukamuwai Mkapa, akakujalia umri mrefu ukamuwai Kikwete, akakujalia umri mrefu ukamuwai Magufuli, akakujalia umri mrefu ukamuwai Mama Samia. Aya, jitazame wakati wa Nyerere na sasa hivi unafanana? Unafanana? Kuna mtu anakutaka saizi? Yupo? Subutu. Vimezaliwa vitoto vipya ndo vinalinga sasa hivi. Chukua picha yako ya mwaka 95 tu, 95 chukua tu, ibandike ukutani, alafu chukua kioo kieke, jitazame sasa hivi sura lako na mwaka 95 vinafanana. Sura lishabonyea bonyea, unakimbilia kaburi huko. Haya mwenzangu, ndo unaondoka unaenda kaburini. Shekhe wewe unaenda kaburini, hata kuswali uswali, umebeba nini mkononi wewe cha kwenda nacho? Yaani wewe ukifika malaika wanashangilia kabisa kabisa. Baba, ndugu yako kafa bila kuswali, baba taitima usisome motoni. Tutaapishana hapa, kila asiyeswali Mungu atampa kazi ya kufanya. Tuseme inshallah. Wewe dada mbona unanitazama, huna mpango kabisa wa kuswali eh? Na dua hili anaitikia yumo na asiitikia yumo. Make mtu mimi sijaitikia simo, umo. Mmekaa hapa, mmekuja hapa mnataka dua, kumbe kuswali hamswali. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kuswali aliswali. Na ndio maana hiyo mishetani inakupateni kweli kweli, kwa sababu shetani ukiwa unadumu katika udhu ataingilia wapi? Nyumba yako umeamka umeswali, wewe na familia yako mmemaliza kuswali, mnapiga Ayatul Kursiyu pale kila pembe, mnasomea maji, mnamwagia mwagiwa. Wallahi nyumba hiyo ina amani. Uongo kweli? Leo tukisema tukasachiane nyumbani kwenye maflash hapa nyingi bongo flavor au taarabu, kagombana na mwanamke mwenzia anamtilia taarabu, kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, kapita chini kwa chini mumeo ninaemie. Ndo nini sasa?
Jitu linaimba hakuna kulala hata kama ujala, ndo nini? Nataka manundu, nataka majipu, ndo nini? Ujinga ujinga tu basi. Kidogo mimi namuona yule mtoto alotoka sijui kwa Diamond nani yule chinga yule Konde Boy yule. Yule nani anaitwa yule Konde Boy yule? Mnaona wanavyowajua Harmonize. Yaani ndo zao. Kidogo niliwahi kusikiza kipande chake nikamuona kidogo kaimba kitu cha maana. Aliimba kama baba na mama ni nguzo ya dunia, wapende wote. Sio wa kike anacheka cheka, wa kiume analialia bila msaada wowote. Kamtia Diamond lile. Diamond siku ya pili katokea, yule mimi sio baba yangu yule. Wanawajua wa Diamond, sijui H Baba, sijui nani, sijui Lava Lava, sijui nani, wote kina Mbosso, wote wanawajua. Nitajie maswahaba wanne wa Bwana Mtume Muhammad hapa vichekesho. Atakayetaja nampa hela. Nyosha kidole.
Wataji wale ulul
We katibu, angalia huko. Maswahaba wanne wa Mtume Muhammad taja. Si unaona hata wakoshaji maiti hawajui. Si unaona? Kama mtu hajaja kutaja hapa Chama, Miquissone, Juma Kaseja, ndio tuwatajao hao. Mabwana, aibu hii. Maswahaba wanne wa Mtume Muhammad hatuwajui. Ukitaja na kupa zawadi ya hela, taja. Hilo nalo neno.